Habari za usiku huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 7 kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayoendeshwa kwa misaada yenye masharti ya watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kujisalimisha, la sivyo yatafutwa baada ya siku 7 kuanzia leo. Rahel Chizoza ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Ukimtanguliza Mwenyezi Mungu katika mambo yako utafika mbali.
Na uso wa Mungu wetu uende pamoja nawe, naye Mungu akikulinda katika maisha yako na katika utumishi wako sasa na hata milele. Amen.
Vitabu vya dini zote vimekuwa vikikemea uovu, hali kadhalika uovu huo umekuwa ukikatazwa na sheria za nchi. Miongoni mwa vitendo viovu vinavyopingwa ni uwepo wa wapenzi wa jinsia moja, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa siku 7 kwa wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuacha tabia hiyo na kuagiza mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kuwachukulia hatua.
Natoa wito kwa kila Mtanzania anayeishi kwenye mkoa wangu, kama wewe una follow shoga, ni heri uanze kuunfollow sasa hivi. TCRA wanafanya kazi na tumekubaliana wote ni watuhumiwa.
Akitumia jukwaa la tamasha la vijana lililopewa jina la Twende Zetu kwa Yesu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa mkoa pia amepiga marufuku uvutaji wa sigara hadharani.
Kila anayevuta sigara atavuta mahala panapostahili kuvuta bila kubuguzi wenzake. Tumechoka kupanda magari na watu wanaovuta sigara. Tumechoka kupanda magari, tumechoka kukaa kwenye hoteli, tumechoka kukutana na watu kwenye maeneo ya mikusanyiko wakivuta sigara. Sasa sigara utavuta mahala pa private, sio sehemu ya public.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amepiga marufuku uvutaji wa shisha kutokana na madhara iliyonayo ikiwemo kusababisha kansa na kupunguza uwezo wa kufikiri kwa watumiaji.
Baada ya siku 7 wafanyabiashara wote wa shisha nitawakamata. Mimi ndiye mbabe wa vita. Baada ya siku 7 nina imani watakuwa wamefungasha vilago vyao.
Makatazo hayo matatu yamepokelewa kwa shangwe na washiriki wa tamasha hilo, na kinachosubiriwa ni utekelezaji kabla hatua hazijaanza kuchukuliwa baada ya siku 7.
Mamlaka ya vitambulisho vya Taifa NIDA imewataka Watanzania kuendelea kuchukua vitambulisho vyao wakati zoezi la utoaji wa vitambulisho hivyo likiendelea nchi nzima. Aziz Kindamba ameandaa taarifa inayosomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Zoezi la kuwapatia wananchi vitambulisho vya taifa linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo sasa mamlaka inayosimamia zoezi hilo NIDA inatoa vitambulisho vikiwa na saini ya mwananchi tofauti na ilivyokuwa awali. Akizungumza na Clouds TV, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa NIDA Rose Mdami amesema hadi sasa zaidi ya Watanzania milioni 2 wamepatiwa vitambulisho hivyo.
Tayari tumeshatoa vitambulisho vya taifa kwa zaidi ya Watanzania milioni 2.6, na kama nilivyokueleza kwamba tunakusudia kufikia Disemba tu tumeongeza wigo kufikia milioni 22.7 kwa kutumia mtaji wa NEC. Kwa hivyo maana yake tutakuwa tumepanua wigo na wananchi wengi zaidi watakuwa tayari na utambulisho na hivyo kuwezesha hizi huduma ambazo tunazizungumzia kuanza kutolewa.
Katika hatua nyingine, kaimu mkuu huyo wa kitengo cha mawasiliano amebainisha hatua ambazo zimeanza kutekelezwa kwa vitambulisho vyote ambavyo awali havikuwa na saini ya mwananchi.
Tumefanya mabadiliko na tangu tarehe 1 mwezi Juni tumeanza kuzalisha vitambulisho vyenye saini, na kama umepita kwenye banda letu tumeweza kuona sampuli ya vitambulisho ambavyo vina saini ambavyo tunaonyesha wananchi, na wale ambao tayari walikuwa na vile vitambulisho vya zamani ambavyo havina saini vitaendelea kutumika kwa sababu muhimu ni ile nambari ya utambulisho.
Mamlaka hiyo ni miongoni mwa taasisi za serikali zinazoshiriki maonesho ya 40 ya kimataifa ya biashara maarufu kama Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo baadhi ya wananchi wameendelea kutembelea banda la mamlaka hiyo kujipatia vitambulisho vyao.
Nimekuja hapa katika banda la kitambulisho cha taifa sababu ni kitu cha muhimu kuwa na kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo na pia nashauri watu waje maeneo haya katika banda hili waje wajiandikishe pia. Cha msingi waje, kama kweli ni Watanzania una haki zote, njoo hapa utapatiwa kitambulisho chako.
Ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa, NIDA imeendelea kutoa huduma ya vitambulisho vya taifa kupitia ofisi za serikali za mitaa kwa kila mtaa jijini Dar es Salaam.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi ameagiza wazabuni waliopewa jukumu la kutengeneza madawati ya shule za wilaya yake kuhakikisha wanakabidhi madawati hayo kabla ya siku ya Jumatano ya wiki ijayo. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hawa ni mafundi wakiwa katika pilikapilika za kutengeneza madawati katika moja ya kiwanda kilichopewa zabuni wilayani Kinondoni. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi anafanya ziara ya ukaguzi wa madawati kwa wazabuni waliopewa jukumu hilo na kutoa agizo kwa wazabuni hao.
Wazabuni walikuwa wamepewa mpaka tarehe 30 ya deadline ya serikali, lakini kutokana na changamoto, iko changamoto ya upatikanaji wa mbao. Wazalishaji wa mbao kule kidogo wanaonekana wamezidiwa na wenyewe. Kwa hiyo tumewasogezea kidogo mpaka Jumatano.
Hapi amebainisha kuwa mpaka sasa wilaya hiyo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumaliza tatizo la uhaba wa madawati ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli.
Tunao wazabuni 12 ambao wamepewa jumla ya madawati 30,000 kwa ajili ya Kinondoni. Tumeona kazi inaendelea vizuri, ambacho tumewataka waongeze spidi ili kuhakikisha kwamba kila mzabuni katika hao wazabuni 12 wanakamilisha kazi hii kwa haraka.
Godwin Mtweve ni mmoja wa wazabuni waliopewa kazi ya kujenga madarasa, ambapo amebainisha namna walivyojipanga kuhakikisha wanamaliza ujenzi wa madawati kwa wakati.
Ndani ya wiki moja tumeweza kutengeneza madawati zaidi ya 1000 na naweka kwamba ndani ya muda mfupi ujao mpaka Jumatano uliyosema tutakuwa tumeshakamilisha mengine yaliyobakia. Sisi tumepewa madawati 2000.
Hapi amebainisha kuwa baada ya kumalizika kwa swala la madawati, wilaya hiyo itaanza ujenzi wa vyumba vya madarasa na uboreshaji wa miundombinu ya shule ikiwemo vyoo na visima vya maji.
Na jamii imehimizwa kuwa na utaratibu wa kuchangia damu ili kupunguza uhaba wa damu ambao unaikabili Benki ya Damu Salama na kuokoa maisha ya wagonjwa wanaopoteza maisha kwa kukosa damu. Taarifa ya James Liatu inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Hakika sisi sote ni ndugu. Ukitazama maumbo yetu yanafanana, kwa karibu wengi wetu tunafanana hata majina, ingawa kila mtu amezaliwa na mzazi wake. Katika kuzingatia uhusiano huo wa kijenetic, kumekuwepo na mfumo wa jamii kuchangiana damu endapo itatokea dharura inayohitaji kufanyika kwa kitendo hicho. Wafanyakazi wa shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO wameunga mkono mfumo huo baada ya kufanya zoezi la uchangiaji damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa.
Kwa wafanyakazi wamejitolea leo na ni wikendi, kwa hiyo tunajaribu kwa sisi kusaidia wananchi, sababu pia sisi ni tunatoa msaada na damu kwa wananchi.
Aidha, amebainisha kuwa kwa sasa shirika hilo limejizatiti katika kuhakikisha kero ya upatikanaji wa maji inakwisha kwa jiji la Dar es Salaam.
Upanuzi wa mtambo wa Ruvu Juu, muda wote kuanzia sasa mtambo utaanza kazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunakwenda kwenye production ya milioni 482 kwa mwezi. Kwa hiyo tatizo limepungua sana.
Baada ya wafanyakazi kuwa na utayari wa kuchangia damu, na wametuita ili tuje tufanye ile zoezi kwa pamoja sisi na wao.
Nimeamua kuchangia damu kutokana na baada ya kutuambia kwamba tutakuwa hapa kwenye shughuli zetu za kiofisi, pia kutakuwa na huduma ya kuchangia damu.
Ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anashiriki katika kuchangia damu, kwa kuwa sisi sote ni ndugu na tunategemeana, tunapendana, hivyo tuna kila sababu ya kusaidiana.
Sisi sote ni ndugu, sote ni ndugu, mwelewe, watoto wa baba mmoja.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea wapi leo.
Kipindupindu hiki hapa, hiki hapa, mmekiona eh? Sasa wataalamu wa afya mkoa wa Mbeya, jiandaeni haraka, jiandaeni kimwili, jiandaeni kiakili, jiandaeni kisaikolojia vile vile kuwapokea watendaji wa halmashauri hii iliyo kwenye mkoa wenu pindi watakapoanza kuugua kipindupindu. Maana hali aliyoikuta Mwewe katika vyoo vya halmashauri hii ni wazi dhahiri shahiri, watendaji hawa wataanza kuugua kipindupindu muda wowote kuanzia sasa hivi. Mwewe hapendi kuona hali hii na haraka anafikisha taarifa kwako mkuu wa mkoa wa jiji la Mbeya, nawe mkurugenzi wa jiji la Mbeya, nawe meya wa jiji hili la kijani, jiji la Mbeya. Nendeni mkaone watendaji wenu, tazameni vyoo wanavyotumia, kawaokoeni himma, tazameni wenyewe. Soni hii, soni kabisa. Yaani Mwewe anaona hata aibu kuonesha hiki anachokiona hapa, lakini kwa kuwa ni mpenda maendeleo, acha waoneshe tu. Tazameni wenyewe, mnaona hivyo jamani? Kipindupindu hiki, waokoeni watendaji hawa. Kutoka Mbeya, kutoka jiji la kijani, narudi zangu kiotani Mwewe huyo.
Baada ya kushuhudia kazi yake Mwewe, na sasa tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.